Uhali gani mtazamaji wangu, karibu sana. Leo niko na story kibao sana. Sikiza nikwambie. Kitu kikubwa ni kuwa watu wamejiuliza sana, vipi hii siku ya leo kunani? Mambo ni vipi kuhusu Irene Uwoya? Ikumbukwe kwamba aliweka video akiwa kitandani na mpenzi wake, alafu akaandika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2019. Watu wakajiuliza hii siku, hii tarehe 26 kunani? So tarehe 26 ni siku ambayo amekuwa akiiweka kwenye Instagram kila wakati. Sasa basi picha zimesambaa sana kwenye mtandao wa Instagram sana kuonyesha Irene Uwoya akiwa amevalia gauni yeye na mume wake. Tutamuita ni mume wake kwa sababu pale walikuwa wameshikana kimahaba, na mume wake huyu ni mwenye asili zile za kighaibuni, na walikuwa wamevalia nguo za harusi. So kila mtu ameshtuka kuhusu hii story ya Irene Uwoya kuolewa. Kikweli Irene Uwoya yeye ana bahati sana, ana bahati nzuri kwa sababu si wengi hukaa miaka na mikaka wakakaa wakakaa lakini hawatapata kuolewa. Lakini yeye ana bahati nzuri, anaolewa hapa, akiachwa anapata mwingine. Bahati kwake, kila mtu ana bahati yake, bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Na mambo yapo hadharani, hawa watu ndo wamefunga ndoa jamani. Watu wamempongeza sana Irene Uwoya kupitia wasanii wale maarufu kama Shamsa Ford. Ameandika, sijui ni kweli kwa ninayoyaona, maana wewe, ila hongera dada, umetuletea rangi nyeupe, kadi nayo, nashukuru kwa kunialika. Jacqueline Wolper naye akaandika, unajua wewe ni pacha wangu, ila kuna vitu sisi hupishana kwenye kuuguza wa. Mwingine hapa akasema ndoa ni jambo la heri na ikawe heri kwao. So mambo ni kama hivyo. Amepongezwa sana na watu, kila mtu amemtakia heri. Unatakiwa umtakie heri mwenzako akifikia. Mambo ni kama hayo unavyoona Irene Uwoya, mwali amenoga, mwali unameremeta. Haya, kila mtu ameandika mambo yake, wengine wamesema ishatimia. Kwa hivyo imetimia kwa sasa, Irene Uwoya ameolewa. Jamani, tumtakie heri ya kuolewa kwake, aende kuishi vyema katika ndoa yake, aitunze ndoa yake, waishi kwa amani katika hiyo ndoa. Shukran sana, zidi kutegea, zidi kusubscribe. Asante.